Asante sana. Kuna kitendo ambacho kinaitwa kuzungumza, na yule ambaye anakubali wenzake kuzungumza anaitwa mzungumzishi kwa Kiswahili. Kwa hivyo inaweza kusema Bwana Spika, na katika hali ya kuunda lugha ya Kiswahili unaiendelezea zaidi na kusema Bwana mzungumzishi. Lakini lazima uzungumze kwa umakini, kwa sababu usije maneno yakakutatiza katikati. Ukitaka kutumia mzungumzishi ujue kuitamka vizuri, ama Bwana Spika pia ni sawa. Asante tena Bwana mzungumzishi kwa nafasi hino, na kuunga wewe pia kwa kuwakaribisha wale ambao wamekuja kutusalimia hapa leo, na wanaona vile ambavyo sisi katika seneti tunavyoendeleza mambo ya kuunda sheria na vile ambavyo tunaendeleza mambo ya kuzungumza mambo tofauti tofauti katika nchi hii. Bwana mzungumzishi, jambo lingine ambalo tunalizungumzia ni jambo hili la watoto wetu na wanafunzi wetu kupata shida haswa wakiwa katika skuli. Na nimesikia wenzangu wakisema kwamba mara nyingi watoto hawa wamepelekwa ili waweze kusoma, ili waweze kujiendeleza katika maisha. Lakini tunaona mara nyingi
Senator, order, order members. Let us console
wakienda katika hizi shule tunapata kwamba wanapata tatizo la kuwa pengine wenzao wanawaweka katika hali ya kutatanisha na katika hali ya kuongeza hofu katika mili yao, saa nyingine katika akili zao. Na hili ni jambo, Bwana mzungumzishi, limeendelea kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo ni muhimu tulizungumzie, na mimi ningependa tu kuendeleza kwa hoja moja tu kusema kwamba ni muhimu kwamba katika skuli pengine tutafute mwalimu maalum ambaye kazi yake atajulikana kwamba mtu huyu.
Senator Orengo.
Bwana Spika, seneta maalum anaendelea kukubandika jina na kusema ya kwamba wewe ni mzungumzishi. Mzungumzishi. Nimeangalia katiba ya Kenya. Na kwanza nimeangalia katiba ya Kenya ambayo imeandikwa kwa Kiswahili kutoka kwa government printer, na hakuna jina inaitwaje? Tena nimeangalia nakala za bunge kwa wale ambao wanaongea kwa Kiswahili, jina la yule ambaye anaketi katika mazungumzo za Seneti pamoja na bunge, jina ambao maalum ni Bwana Spika. Nimeangalia pia katika kamusi hiyo Kiswahili ya dadangu ambao anajua Kiswahili sana na namheshimu, hakuna jina kama hilo ambao inaweza kubandikwa kwa yule ambao anasimamia mazungumzo za Seneti. Kwa hivyo naomba kwamba Kiswahili inategemea, Waswahili wa Pemba ni tofauti na Waswahili wa Mombasa. Sasa Kiswahili hicho inaweza kuwa ya watu wa Kwale, lakini Kiswahili ambao ni maalum, ambao inaweza kutumika katika bunge ama katika Senate, wewe ni Bwana Spika, na hakuna jina lingine ambayo unaweza kubandikwa.
Senator Madzayo. Senator Madzayo.
Mimi pia nataka Bwana Spika, asante sana. Nataka pia kumpatia kongole ndugu yangu James Orengo kwa kufafanua namna hiyo. Mimi nilikuwa katika hoja yangu ya nidhamu, nilikuwa nataka kusema mambo kama hayo hayo, lakini kwa kuzidisha ama kwa kuongezea juu ya yale matamshi ya huyu dadangu ya kwamba wewe sasa unaitwa mzungumzishi. Tunatoka katika eneo moja na dadangu mimi namheshimu sana. Yeye ni msomi katika wale madaktari ambao tuko nao nyumbani waliosoma, wanawake ama waume. Yeye ni mmoja wale katika ulingo wa hali ya juu sana. Lakini hapa leo Wewe kuitwa mzungumzishi. Bwana Spika, naona hapo dadangu amenoga. Kiswahili sanifu. Hata tukiangalia bunge letu la Tanzania, Bwana Spika anaitwa Bwana Spika, hajapewa jina lingine. Na ukiwa mheshimiwa mbunge pia anasema mheshimiwa mbunge wa eneo fulani, lakini mzungumzishi, hakuna jina linaloitwa mzungumzishi Eh?
Ama cheo.
Ama cheo cha mzungumzishi ndani ya bunge. Kwa hiyo Bwana Spika, nauliza dadangu, ni haki kuendelea kutumia jina mzungumzishi ama kama sivyo alitoe na aendelee kuongea akitumia Bwana Spika ama Mheshimiwa Spika? Asante.
Basi wacha nisikie kutoka kwa Wario Koliachi Juma, Tana River.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Ninamheshimu sana seneta mteule katika jimbo la Kwale, Daktari dada yetu, kwa sababu yeye ni msomi na ni mjuzi wa lugha hii. Kwa kweli mtu ambaye anaongoza kikao ni mwenyekiti ama ni spika katika bunge. Mzungumzishi ni yule ambaye anafanya wale watu ambao ni bubu waweze kuongea. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika wa bunge hili la Seneti, usiruhusu mtu akuambie wewe ni mzungumzishi kwa sababu wewe ni spika. Asante.
Wacha nisikie kutoka kwa Senator Mwinyi Haji, Mombasa.
Asante Mheshimiwa Spika. Nafikiri tusimsulubu seneta mteule Dr. Zani kwa kutumia neno mzungumzishi, kwa sababu lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo inakuwa. Kwa mfano, tulikuwa hatuna katika kamusi ya Kiswahili ama lugha ya Kiswahili au misamiati ya Kiswahili tulikuwa hatuna neno tarakanishi, lakini kwa vile lugha inakuwa na inaendelea kukua, kwa sababu Kiswahili kilivyokuwa wakati wa nyuma sio kilivyo sasa, tumepata maneno mengi mapya. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, badala ya kumsulubu Dr. Zani, mzungumzishi ni moja ya maneno ambayo yamekuja baada ya kuendelea Kiswahili kukua. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, badala ya kumsulubu Mheshimiwa Zani, angepewa muda alete ushahidi kwamba hili ni neno ambalo linatumika Kiswahili. Nafikiri hiyo ndio ingekuwa njia ya sawa kuweza kumsaidia na kujisaidia sisi ambao tuko hapa. Lakini napinga ufafanuzi wa Mheshimiwa Wario kwamba mzungumzishi ni yule mtu ambaye azungumzisha watu viziwi. Asante.
Senator Pareno.
Mheshimiwa Spika, mimi ningeomba dadangu Mheshimiwa Zani aombe alifutilie mbali neno hilo mzungumzishi, kwa sababu neno hilo halifai katika rekodi zetu za Senate, kwa sababu ni neno ambalo hatujui maana yake, kama vile tumeangalia katika kamusi ya Kiswahili haifai kabisa, Mheshimiwa Spika. Alafu Mheshimiwa Spika, naomba kama wenzetu wangetaka kuzungumza kwa Kiswahili, mimi naomba kwamba wajifunze kwanza, wasifanye Senate kuwa ni mahali pa kujifunza. Kwa hivyo naomba waende wajifunze kwanza, alafu wakishajifunza waje hapa kunena katika Kiswahili sanifu.
Senator Mutula Kilonzo Jr.
Mheshimiwa Spika, sisi ambao tunatoka eneo la Ukambani hatuna ufasaha mzuri wa Kiswahili, lakini nakuomba kwa sababu suala hili la mzungumzishi limeleta kizungumkuti na utata, umpatie nafasi Senator Dr. Philomena Agnes Zani Ailete kamusi ambayo itafafanua jambo hili, ili baina ya seneta wa Tana River Ali Wario ambaye anasema kwamba mzungumzo na katiba ya Kenya na ile katiba ambayo imetafsiriwa kwa Kiswahili, hata mimi ninayo, nije nayo kesho ili swala hili tuipatie wakati tulizungumzie, ili tujue kuanzia leo wewe Bwana Spika sasa tunaweza kuita mzungumzishi. Asante.
Haya, Senator Malala wa mwisho na ili nitoe uamuzi.
Haya basi, Bwana Spika, sisi kama Waswahili wa bara tumeangalia katika kamusi ya mtandao ambao nikitoa kwa jina ya kizungu inaitwa Google. Tumeangalia mzungumzushi inamaanisha charter. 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 Sasa mimi ningependa kusema kwa lugha ya Kimombo inamaanisha charter. So mimi ningependa kusema kwamba lugha ambayo dada yetu na Mheshimiwa Zani ametumia sio lugha ambayo tunaweza itumia katika jurisdiction, katika bunge hili, na mimi ningependa kumuhimiza ya kwamba ni muhimu haswa wale Waswahili ambao wanatoka eneo ya pwani waache kutumia maneno makubwa makubwa kututisha sisi wale ambao tunatoka bara, watumie ngeli ambazo zinaeleweka, kwa sababu ukiangalia Kiswahili cha kule Kakamega ni Kiswahili ambacho kinaheshimika, Kiswahili ambacho kinaeleweka, hapana hiki Kiswahili cha kuuma meno na kuongea maneno ambayo hayaeleweki. So ningependa kuonya wale wenzetu ambao wanatoka pwani, tafadhali tumieni Kiswahili rahisi ambacho kinaeleweka. Asante.
Haya, order members. Nafikiria mmejadili jambo swala hilo kwa muda mrefu, na kwa sasa hivi kulingana na hali ya nyumba, ningeomba Daktari Agnes Zani utumie neno speaker.
Asante sana. Kwanza ningependa kusema katika bunge la 11 swala hili liliulizwa katika bunge hilo wakati ambaye ilikuwa Bwana Spika ama Bwana Mzungumzishi Kembi Gitura alikuwa ameketi kwenye kiti kile, na tukazungumzia na tukalikubali hili neno. La pili ni kwamba jina la Bwana Spika katika hali ya kuendeleza lugha na falsafa ya lugha, ni muhimu kwamba lugha inaendelea kukua. Kama kuna wakati tuweza kutumia jina lingine badala ya spika, mimi ningefikiria na ningefurahi sana, haswa sisi wa pwani kama wakuzwa wa lugha ya Swahili, ningefurahia sana. Leo ningesikia wenzangu wakipiga makofi wakisema leo umeleta neno jipya ambalo ni neno litatusaidia katika lugha. Kuna wafalsafa kama Profesa Abdulaziz na Profesa Mberia wa kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi, na tutazungumza nao tupate. Mimi sitaki kuwa na huzuni kwamba jina zuri kama hili laweza kuuliwa, na jina hili lilishatumiwa katika lile bunge la 11. Kwa hivyo nikiendelea kuzungumza sitataja na sitataja pia Bwana Spika. Nitaendelea bila kutaja yote mawili. Na nikiendelea, na tufikirie sana na wenzangu, tuangalie hata wale ambao ni wakuza lugha wengine, twende tukaulize. Tukisikia mtu ambaye ni mkuza lugha ambaye ni senator anatuambia mzungumzishi ni mtu ambaye anasaidia bubu kuzungumza, siku gani bubu anaweza kusaidiwa kuzungumza? Maana ya jina bubu ni mtu ambaye hawezi kuzungumza. Kwa hivyo ukisema unamfanya uzungumze, unatuelezea kivipi hapa? Kwa hivyo nikimalizia, kwa sababu nafikiri nimepatia changamoto ya kufaa, namalizia nikisema ni muhimu walimu ambao wako katika hizi shule wasaidie wanafunzi kama hawa ambao pengine wanapata shida tofauti tofauti. Kuwe na mwalimu maalum ambaye atakuwa anaweza kuchukua zile shida na kuziangalia, kuzitatua, kuhakikisha kwamba mwanafunzi huyu hatapata shida. Asante sana Bwana Mzungumzishi.
What's your point of order, Senator Cheruiyot?
Mr. Speaker, you know, you don't give directions in vain. When you give directions, they should be respected. You directed that Senator Agnes Zani desist from referring to you as Mzungumzishi and refers to you as Bwana Speaker. But I hope you heard how she concluded her remarks. It would be unfortunate if you allow that to stand on our records. Thank you, Mr. Speaker.
Senator Zani, what did you say?
Bwana Spika, nilikuita bwana mzungumzishi kama vile nilimuita Kembi Gitura mzungumzishi, na hakuna ambaye aliniambia hivyo.
Hapana, hapana. Hapana, hapana. Order, order, order. Nilikuwa nimetoa uamuzi kwamba kwa sasa utumie speaker mpaka wakati tutapata ukweli wa mzungumzishi ama whatever is you are saying. So you withdraw that. Senator Zani,
Unaningojea niombe msamaha kwa tumia jina la kifalsafa? Hivi ndio msalaba mnaniweka katika seneti leo? Mimi mwana wa Zakaria Zani, mwalimu wa Kiswahili na mwandishi. Tafadhalini poleni sana.
what's your point of order, Senator?
Mheshimiwa Bwana Spika, tunamheshimu sana Daktari Zani katika jimbo la Pwani, sehemu ile ya Kwale, na vile alivyokuwa ametangulia kusema, amesema hatatumia Bwana Spika wala mzungumzishi, na baadaye mwisho alimaliza na mzungumzishi. Tungependa atoe arifa ambaye ametoa ili isikae katika rekodi yetu na awe anaheshimu nyumba hili la Seneti. Asante.
Mheshimiwa Senator Agnes Zani, nilikuwa nimetoa uamuzi na kwa sababu ya sheria za nyumba hii ninakuuliza kwamba uzingatie sheria ile inaendesha nyumba hili.
Asante sana bwana mzungumzishi. Nimeangalia katika Google. Utaniacha nimalize tafadhali? Kwenye Google nimepatiwa na Senator Faki. Jina hilo lipo. Sitasema na nisamehe kwa sababu wenzangu hawakulijua jina hili liko. Tukiangalia katika Google, na vile nasema tuweza kuliacha jambo hili kwa leo, na kwa heshima ya Waswahili ambao wamefanya bidii kukuza lugha hii ya Kiswahili. Na leo nikizungumza nikisema vile nilivyosema, ninakumbuka na nikiwafikiria haya. Tuseme, tuweke, tuache watu waangalie na watuelezee vile tutaenda mbele.
Senator Madzayo, what's your steward?
Hatuwezi kusema tusitumie neno ambalo limetumika. Asante Bwana Spika.
Senator Madzayo.
Bwana Spika, asante. Kuna tafakari mbili hapa za Google. Google ya Malala inasema wewe ni chata. Google ile ingine inasema ya kwamba wewe ni mzungumzishi, lakini tunasema ya kwamba Google hizi zote mbili hazifai kwa sababu sio kamusi la Kiswahili. Imetoka Google moja imetoka kwa mkataba, sijui maktaba, mktaba, na ingine ya ndugu yangu Malala, sijui nafikiria kwa sababu pengine ame Google pande hiyo imetoka pengine hii maktaba ni pande hii ya pwani. Sasa hii yake sijui ni pande gani ikaitwa wewe ukaitwa chata. Kwa hiyo mimi katika maoni yangu Bwana Spika, hiyo amri uliotoa kwanza, Bwana Spika, mimi naongea hapa bungeni na ningependa unitegee masikio. Bwana Spika, nakuomba unitegee masikio kwa sababu ukishatoa amri iwe ni sawa iwe si sawa, lakini amri yako umetoa ni lazima itimie ndani ya hii nyumba. Kwa hiyo ukishasema namna hiyo, Bwana Spika, ungojee yule ambaye alikuwa anasema. Hatusemi kwamba ana makosa yule dadangu, hatusemi kwamba Malala ana makosa, lakini tunasema kwa sababu wamesema amri, hiyo amri yako itimie, alafu kama kurekebisha marekebisho ya aina yoyote iaje kesho, sio leo baada ya wewe umeshatoa amri ya nyumba hii.
Senator Cheruiyot.
Mr. Speaker, the issue before you has got nothing to do with Kiswahili anymore. It's about the traditions and procedures of this house that are under threat. Mr. Speaker, on previous occasions when we've had such an issue, it is such a grave offense for a senator to challenge the authority of the Speaker, that once a speaker has issued a direction, for somebody to purport to still try and argue with you, not only challenges the authority of the Speaker, but this House in its entirety. Therefore, Mr. Speaker, I'd wish to request that you take firm action against the senator who continues to portray this completely unbecoming behavior, Mr. Speaker. Please guide this House. Thank you.
Senator Agnes Zani, I've made a ruling from the chair. What do you have to say?
Asante sana. Nimesema huu leo ni msalaba na nitaubeba.
Senator Zani, this is a house of rules and procedures, and I've said I'm directing that you either withdraw the statement unless you seek for more time to bring an authenticated version of that word.
Nimesikia kwamba kuna ino Google version mbili ama aina mbili. I am explaining, naelezea tafadhali, na ni muhimu kuelezeana, na kwamba kuna moja ambayo inaeleza kwamba mzungumzishi ni sawa. Leo jioni nitazungumza na Profesa Abdulaziz na Profesa Mberia na wana Waswahili, alafu tutaleta hoja hilo na tuizungumzie na tuijue. Kiswahili hoye!
What's your point of order, Senator Lagat?
Mr. Speaker, you should not continue entertaining this kind of the gross disorderly behavior, as according to the orders of this House 117, gross disorderly conduct. A senator commits an act of gross disorderly conduct if the senator defies a ruling or direction of the Speaker or the chairperson of the committee. If we continue this chaotic and Neanderthal behavior, Mr. Speaker, this House will become just like any other market and therefore give us direction.
Senator Agnes Zani, I've said you either withdraw or ask for more time to bring a clarification. Don't circumlocute, you know, you just withdraw or do.
Asante sana. Nimeongea nikasema kwamba nitazungumza na hawa profesa wawili katika hali ya kutafuta muda zaidi na kuleta suluhisho tu, tuhakikishe kwamba mzungumzishi inaweza kutumiwa kama Bwana Spika.
What's your point of order, Senator Kindiki?
Mr. Speaker, the consequences of 117 are very dire. And I think you should help us by ordering Senator Zani firmly to terminate the process she's engaged in and withdraw, and we continue. Because it's becoming a circus.
Honorable members, I wish to remind this House on Standing Order 117, gross disorderly conduct. 1, a senator commits an act of gross disorderly conduct if the senator A, defies a ruling or direction of the Speaker or chairperson of committees. B, declines to retract use of unparliamentary language or declines to offer apologies despite having been ordered to do so by the Speaker. C, fails to declare personal interest in a matter before the Senate or a committee. But what is most important here Is you decline to retract use of unparliamentary language or decline to offer apologies despite having been ordered to do so by the Speaker. Therefore, you are out of order according to Standing Order number 117B. Therefore, you leave the chamber. Yeah. For the rest of the sitting. We have numbers. We have numbers. We have numbers so that we rearrange this. We have numbers. Next order.
Order number 8, motion, adoption of the report of the Mediation Committee on the Land Value Index Laws Amendment Bill, National Assembly Bills number 3 of 2018, division.
Can the division bill be rung for 2 minutes?